Sote tukumbuke ya kwamba kwa heshima ya ubatizo tulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kwa hivyo tunashirikishwa ukuhani wa Kristo, unabii wa Kristo na ufalme wa Kristo, na kwa hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kuwa mwenezaji wa Injili ya Yesu Kristo. Kwa hivyo siku hii ya leo, kina mama wote ambao you'll be commissioned, siku hii ya leo tunawaombea Mungu awabariki. Na kuna hiyo heshima ndani yenu ambayo mlipokea kwa ubatizo, hiyo imani ambayo ilipandwa ndani mwenu, hiyo imani, hiyo heshima muendelee kuitunza kwa kusikiliza neno la Mungu na kwa kusali kila wakati. Muwe mashahidi wa Injili ya Yesu Kristo popote pale mahali ambapo mpo. Tunaomba kwa maombezi ya mama wetu mpendwa Bikira Maria, ambaye pia alipitia shida nyingi katika maisha yake, katika safari ya imani, na yeye alikuwa mwaminifu hadi mwisho. Yeye alisema, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Kwa hivyo kwa kila mmoja wetu, na haswa wale ambao tuna commission siku hii ya leo, kila wakati uwe unasema, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena, wakati wa shida na wakati wa raha. Hata shida ikikuwa namna gani, shida ni nyingi ambazo wakati mwingine zinapatia kina mama ama sisi sote. Unakuwa unataka labda kwenda kuona mganga ama kutafuta usaidizi mahali fulani. Unajua kuna mambo mengi dunia hii, kuna mambo mengi ambayo yamekuja ambayo unaweza ukakuwa Mkristo Mkatoliki, lakini kwa sababu ya shida na masumbufu unakosa kupata mizizi, unaanza kukauka kwa kuenda sehemu nyingine na kusahau Kristo alibeba msalaba na Kristo ndiye tiba ya kila kitu. Mama Maria alitambua hayo. Sisi nasi Mungu atuongoze, Mungu atulinde siku zote za maisha yetu. Amina. Kwa hivyo
Baada ya homilia ya Baba Askofu wetu, sasa ningependa kualika mkurugenzi wa kina mama wa jenda, Sister Joan, atuongoze kwa sehemu nyingine ambayo inafuata.
Ni kupokea kina mama rasmi katika hili jimbo letu la Kitale. Tumeweza kuandaa dekania mbili, dekania ya Kolongolo na Kiminini, zikiwa parokia 11. Katika hizo parokia 11, 9 ziliweza kuwa tayari kwa mafundisho na kwa kina mama kupokelewa. Parokia ya Chepchoina na Endebess watakuwa tayari kwa mwaka ujao. Ningependa kuwaalika hao kina mama ambao walikuwa tayari, kina mama 720, waweze kukaribia hapa mbele ili Baba Askofu aweze kuwapokea rasmi. Karibuni.
Monica.
Je, umehakikisha kwamba wamepata mafundisho na maelezi ya kutosha jinsi ya kumtumikia Mungu na kuishi maisha mema ya Kikristo chini ya Mama Monica Mtakatifu?
Nimehakikisha kwa njia ya kuona bidii yao katika kufuata kikweli mwongozo wa chama cha imani ya Kikristo.
Mnataka kwa moyo wenu wote kujitolea ninyi na watoto wenu katika ulinzi wa Mtakatifu Monica? Mnataka kuwa imara katika imani iliyo sheria ya wanawake wa Katoliki wa Kenya? Mnataka kuwa wazazi wa Katoliki wa kweli, mkiwaonya watoto wenu kuipenda kwa uaminifu mkubwa Kanisa Katoliki na kumfuata Yesu Kristo? Mtakatifu Monica alimwombea mtoto wake Agustino mpaka akageuza mwenendo wake. Nanyi mtawaombea watoto wenu. Mnataka kuwaombea watoto wenu na kuvumilia kwa ajili ya wokovu wao shida zote mtakazopata katika maisha yenu na kutimiza kwa uaminifu mkubwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mnataka kuishi maisha ya mapendo kwa Mungu na jirani, mkiheshimu haki za wenzenu, maskini, za kina mama wenzenu na raia wote. Basi ninawaalika wale ambao watapokelewa wawashe mishumaa na kutoa ahadi zao za idhinisho kamili kwa njia mtakayoelekezwa.
Kwaya tunaweza tupatia wimbo.
Msimamizi wake ni Mtakatifu Monika.
Najitolea kumtumikia Mungu nikifuata mfano mwema wa Mtakatifu Monika kwa unyenyekevu,
Najitolea kumtumikia Mungu nikifuata mfano mwema wa Mtakatifu Monika kwa unyenyekevu,
heshima na upendo.
heshima na upendo.
Nitatii na kufuata kikamilifu mafundisho ya Kanisa Katoliki
Nitatii na kufuata kikamilifu mafundisho ya Kanisa Katoliki
na kushiriki vilivyo katika liturujia na maisha ya sakramenti.
na kushiriki vilivyo katika liturujia na maisha ya sakramenti.
Nisipoitii na kuheshimu katiba ya kikundi hiki,
Nisipoitii na kuheshimu katiba ya kikundi hiki,
nitakubaliana na hatua itakayochukuliwa kulingana na katiba ya chama
nitakubaliana na hatua itakayochukuliwa kulingana na katiba ya chama
na kurudisha kitabu, kitambaa na medali bila kuitisha fidia.
na kurudisha kitabu, kitambaa na medali bila kuitisha fidia.
Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie kuelewa na kuishi ahadi hizi.
Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie kuelewa na kuishi ahadi hizi.
Unikinge dhidi ya vishawishi vya shetani ninavyoishi imani ya Kikristo.
Unikinge dhidi ya vishawishi vya shetani ninavyoishi imani ya Kikristo.
Na sala kama vile Mtakatifu Monika alivyoishi. Amina.
Na sala kama vile Mtakatifu Monika alivyoishi. Amina.
Sasa semeni kwa moyo na nia njema sala ya Bikira Maria na ya Mtakatifu Monika.
Uliyekiwa na dhambi ya asili na dhambi zote nyingine, uliyeelekeza kabisa moyo wako safi kwa Mungu na uliyetimiza daima mapenzi yake tu. Basi uniombee nipate neema ya kuchukia dhambi kwa moyo wangu wote na kufuata mfano wako bora, kumtii Mungu katika mambo yote. Saa ya kufa kwangu unipeleke safi na bila kosa mbele ya mwanao mpenzi wangu.
Ee Mungu mfariji wa wenye uchungu, mkombozi wa wenye kutumaini kwako, uliyepokea kwa wema machozi ya Monika mwenye heri kwa kumgeuza mwanawe Agostino, utujalie kwa maombezi ya hao wawili tupate kulilia dhambi zetu na kupata rehema na neema yako kwa ajili ya Bwana.
Tuweze kushika medali mkononi.
Kwa hivyo baada ya hizo sala mbili ya Bikira Maria na ya Mtakatifu Monika, kitakachofuata sasa ni kubariki medali ya shirika. Msaada wetu u katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
E Bwana, sikiliza sala yangu.
Na mlio wangu ufikie.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu daima mwenye uwezo wote, uruhusu sura za watakatifu wako kuchorwa ili kila tunapozitazama Kwa macho ya mwili tuweze kuiga matendo na utakatifu wao. Tunakusihi ubariki na kutakasa medali hizi zilizotengenezwa kwa heshima ya mama. Ufanyize hivyo kwamba kila amwombaye na kuheshimu Mama Maria mbele yake apate kwa maombezi na mastahili yake neema katika maisha ya sasa na utukufu wa milele katika ujao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwaya wimbo.
Shika medali yako mikononi, askofu anapobariki.
Pokea mama mpendelevu hii alama ya kina mama wa Katoliki iwe kinga yako hadi uzima wa milele.
Amina.
Askofu anavalisha wamama kwa niaba ya kina mama wengine.
Akishafalisha hawa, basi nasi pia tunavalishana. Jirani yako anakuvalisha hiyo medali. Kwaya mama, vitambaa mikononi, vitambaa hivi ya white, vitambaa vya white shika mikononi, na tufungue fungue njia, kwa sababu baada ya askofu wetu atavibariki. Tuwe na utulivu, fungua tu, shika tu kitambaa mkononi tu. Tuwe na utulivu sasa. Askofu wetu karibu.
Kwa ajili ya kubariki vitambaa vya kichwa. Tuombe. Ee Mungu, unavitakasa vitu vyote kwa neno lako, uvishushie hivi vitambaa vya kichwa baraka yako, na kila atakayevaa vitambaa hivi akuombapo pamoja na kukushukuru apate afya mwilini na usalama rohoni kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwaya wimbo wa kubariki. Shika kitambaa mikononi, askofu wetu anapobariki. Wewe usivae kitambaa, ngoja kwanza. Usivae kitambaa, ngoja wakati wake. Kitambaa hicho, ngoja wakati wake.
Naomba neema, naomba baraka, naomba neema, naomba baraka. Naomba neema, naomba neema, naomba neema, Bwana. Naomba baraka, Bwana. Naomba neema, naomba neema, naomba neema, Bwana. Naomba neema, Bwana. Naomba baraka, Bwana. Naomba neema, Bwana. Naomba baraka, Bwana. Naomba baraka, Bwana. Naomba neema, naomba neema, naomba neema, Bwana. Naomba baraka, Bwana. Naomba baraka, naomba baraka, naomba baraka, Bwana. Naomba neema, Bwana. Naomba baraka, Naomba neema, naomba baraka, Bwana. Naomba neema, Bwana. Naomba neema, Bwana. Naomba neema, naomba neema, naomba neema, Bwana. Naomba baraka, Bwana. Naomba neema, naomba neema, naomba neema, Bwana. Naomba neema, Bwana. Naomba neema, Bwana. Naomba neema, Bwana.
Sasa tunaalika askofu na chaplain tufalisha hawa kina mama. Baada ya hapo basi wengine tutafalishana, hasa yule ambaye jirani yako atakufalisha. Kwaya. Haya, asante sana, asante sana, asante sana kina mama. Haya, tuwe na tafadhali.
Mimi kwa uwezo niliyopata halali kwa heshima na utukufu wa Mtakatifu Monica, nawapokea ninyi katika shirika la kina mama wa Katoliki. Pia majina yenu yaandikwe katika kitabu cha shirika. Tuombe Mtakatifu Monica awasimamie, awatetee na mwishoni mpate taji la utukufu wa daima kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Tutulie, tuweze kuwa watulivu.
E Mungu, waokoe watumishi wako. E Mungu, uwapelekee msaada wako kutoka mahali patakatifu.
Na uwatunze kutoka Sioni,
E Bwana, sikiliza sala yangu.
Na kilio changu kikufikie.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, sikiliza sala zetu, upende kuwabariki hawa watumishi wako. Tumewapokea katika shirika la kina mama wa Katoliki katika ulinzi wake Mama Monica Mtakatifu. Tunawaweka mikononi mwa Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, Baba Mwenyezi, mwanaye wa pekee na Roho Mtakatifu. Yeye ayalinde maisha yenu. Mtakatifu Monica awaombee katika nuru ya imani, mpate kuyafikia mema tuliyoahidiwa mbinguni milele na milele.
Amina. Basi tutaomba kwaya watuimbie wimbo. Hawa kina mama wanapoondoka, tunapowasha moja na kolongolo.
Na kurudia kiapo wachongee hapa mbele. Wale wanaorudia kiapo wachongee hapa mbele. Wanaorudia ahadi zao na wale wa Kolongolo, sehemu ya kiapo ni muhimu kwetu kila mmoja wetu. Basi tumani kila mmoja wetu amewasha mshumaa wake, na baada ya hawa kubarikiwa na Baba Askofu, sisi wote tutasimama tuimbe wimbo wa Mama Monica kwa katika kitabu chetu hicho, wale wengine wote. Haya, tuweze kuwa na utulivu, tujiandae kwa kule kiapo. Fungua sehemu ambapo kuna kiapo.
Kwa pamoja tuseme, mimi kwa imani, ufahamu na kwa hiari yangu
Kwa imani na ufahamu na kwa hiari yangu
najiunga na kikundi cha wanawake wa Katoliki
najiunga na kikundi cha wanawake wa Katoliki
ambacho msimamizi wake ni Mtakatifu Monica.
ambacho msimamizi wake ni Mtakatifu Monica.
Najitolea kumtumikia Mungu nikifuata mfano mwema wa Mtakatifu Monica
Najitolea kumtumikia Mungu nikifuata mfano mwema wa Mtakatifu Monica
kwa unyenyekevu, heshima na upendo.
kwa unyenyekevu, heshima na upendo.
Nitatii na kufuata kikamilifu mafundisho ya Kanisa Katoliki
Nitatii na kufuata kikamilifu mafundisho ya Kanisa Katoliki
na kushiriki vilivyo katika liturujia na maisha ya sakramenti.
na kushiriki vilivyo katika liturujia na maisha ya sakramenti.
Nisipoitii na kuheshimu katiba ya kikundi hiki,
Nisipoitii na kuheshimu katiba ya kikundi hiki,
nitakubaliana na hatua itakayochukuliwa kulingana na katiba ya chama
nitakubaliana na hatua itakayochukuliwa kulingana na katiba ya chama
na kurudisha kitabu, kitambaa na medali bila kuitisha fidia.
na kurudisha kitabu na medali bila kuitisha fidia.
Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie kuelewa na kuishi ahadi hizi.
Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie kuelewa na kuishi ahadi hizi.
Unikinge dhidi ya vishawishi vya shetani ninavyoishi imani ya Kikristo
Unikinge dhidi ya vishawishi vya shetani ninavyoishi imani ya Kikristo
na sala kama vile Mtakatifu Monika alivyoishi. Amina.
Na sala kama vile Mtakatifu Monika alivyoishi. Amina.
Kwaya yetu wimbo Mimina. Wamiminiwe baraka.
Yaliyo mwana Monika, want to go? Maombi yale yaliyo mwana Monika, najua vyema ni msingi wa imani kwetu wa mama, uwe mfano mwema, kuvumilia mateso ya dunia. Woi, Mtakatifu Monika, nisaidie, ni safarini, ni safarini, nikiwa huko uliko, kule zote twatarajia kuishi. Nawe Monika, mji huo wa mbinguni, watakatifu Monika na Agostino, tuongozeni sisi chama cha wamama, tuwe na imani kama ile ya Monika, mpaka akashinda mateso ya dunia. Woi, Mtakatifu Monika, nisaidie, ni safarini, ni safarini, nikija huko uliko, kule zote twatarajia kuishi. Nawe Monika, mji huo wa mbinguni, hatua zile Monika ulipitia, Mungu saidia niweze kuzikaribia, nikaribishe na neema baraka, nikimaliza safari ya ulimwengu. Oi, Mtakatifu Monika, nisaidie, ni safarini, ni safarini, nikija huko uliko, kule zote twatarajia kuishi. Nawe Monika, mji huo wa mbinguni.
Tupige makofi kabisa kabisa. Asante sana kwaya, wimbo wa sadaka.
Asante sana, tutaongea.
Haya, sasa tusimame. Wale ambao wamebeba divai, naomba tuje kwa laini nne, tuje kwa laini nne, tuweze kuja kwa laini nne.
Twaleta twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Twaleta twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, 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 asante. Twaleta twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Twaleta twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, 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 asante.
Asante sana akina mama kwa kusaidia kanisa letu.
Uwezani Bwana kuzipokea dhabihu, zikufungulie chemchemi ya baraka. Japo ni kidogo, Bwana Mungu pokea. Ni shukrani zetu, Baba Mungu pokea. Uwezani Bwana kuzipokea dhabihu, Baba Mungu pokea.
Salini ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba uvitazame vipaji tulivyoviweka altarini pako katika kuadhimisha kumbukumbu ya mtakatifu wako Padri Pio, kama ulivyomjalia yeye utukufu kwa njia ya mafumbo haya matakatifu, vivyo hivyo utukirimie nasi msamaha wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama ulivyolijalia kanisa lako kuifurahia siku kuu ya mtakatifu wako Padri Pio, hali kadhalika unaliimarisha kwa mifano ya maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wa kwako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wako huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Monica, Mtakatifu Padri Pio na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, aleta amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Francis na askofu wetu Henry Juma Odonya, pamoja na maaskofu wote, wakelelo wote na watu wote unaofanya kwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanya kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tutumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushipishe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mwako. Mpeaneni amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwenye heri mtumishi ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta akikesha. Amin, nawaambieni, atamweka juu ya mali yake yote.
Basi ni wakati wa kupokea komunyo takatifu. Naomba tuwe na utaratibu, mapadri wanatosha hapa, na tena mnajua wale wanaopokea na namna ambavyo mwenyewe unastahili kumpokea Yesu Kristo.
Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana, nakukaribisha Yesu wangu, chakula chenye uzima. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni mwangu Bwana, nakukaribisha Yesu wangu, kinywaji chenye uzima. Unishibishe chakula cha uzima. Ninyweshe Mwili wako ni chakula kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima. Ninyweshe kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima. Ninyweshe kinywaji safi cha Roho. Kinywaji kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima. Ninyweshe kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima. Ninyweshe kinywaji safi cha Roho.
Kristo,
Mwili na damu yako Yesu, tunapata uzima leo. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima. Ninyweshe kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima. Ninyweshe kinywaji safi cha Roho. Niruhusu Yesu wangu, nijongee meza yako, unisamehe dhambi Mwokozi, uje rohoni mwangu uniokoe. Njoo kaa ndani yangu, nami nikae ndani yako, ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, hata nafsini mwangu, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Tazama Yesu wangu, ninajongea karibu yako. Mimi ni bubu Bwana, sikustahili kuipokea.
Tuwe na utulivu baada ya kupokea Mtakatifu wa Roho ya Kristo inatakaze. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa naomba tusimame kwa wimbo wa shukurani. Wimbo wa shukurani, kila mmoja wetu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nani ambaye hawezi kumshukuru Mungu kwa wema huu ambaye ametutendea sisi kama jimbo la Kitale, kama akina mama?
Siwezi kulinganishwa na wema wako Baba. Siwezi kulinganishwa na wema wako Baba. Asante, sina cha kulipa wewe kwa wema wako ulionijalia. Kwa wema wako ulionijalia. Siwezi kulinganishwa na wema wako Baba. Asante, sina cha kulipa wewe kwa wema wako ulionijalia. Asante, sina cha kulipa wewe kwa wema wako ulionijalia.
Haya, asante sana kwaya yetu. Tusimame mahali ambapo ulipo. Naomba tusimame hapo hapo. Asante kwaya yetu. Kwaya, asante sana, asante sana kwaya yetu.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, karamu ya mbinguni ituthibitishe na kutuongezea nguvu ya kutoka juu sisi sote tunaoadhimisha siku kuu ya Mtakatifu Padre Pio. Utujalie tulitunze kikamilifu paji la imani na tutembee katika njia ya wokovu tuliyoonyeshwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Basi tukete. Haya, tusimame tunapo sindikiza zawadi hii ya kina mama.
Asante Mungu kwa mema yote umenitendea maishani mwangu. Asante Mungu kwa mema yote umenitendea maishani mwangu.
Karibuni kina mama, tusindikize zawadi hiyo na kile ambacho uko nacho. Naona wamama wanakuja kwa style, naona pale nyuma, naona style nzuri nzuri. Asante sana kina mama.
Wewe upanue utakurosi mbele hivi siipati upanue hapo.
Asante sana. Basi naomba tuketi.
Sifa za Maria, sifa za Mama Maria. Shukrani ya kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambapo ametujalia akatuwezesha kufika mahali hapa. Shukrani ya pili ni kwa Baba Askofu wetu na mapadri wote, masista, makatikista na wahudumu wote wa Mwenyezi Mungu. Baba Askofu, nasema asante, karibu sana kwetu, endelea kukuja kwa maana tumefurahi kwa kuchagua parokia yetu kuwa host ya siku ya leo na pia dinari yetu ya Kiminini. Mimi ndiyo mwenyekiti, ninasema karibuni sana katika dinari yetu. Asanteni na Mungu awabariki, na wamama ambao wamepokelewa muweze kujazwa neema tele, mkafanye kazi ya Mungu kwa umoja na upendo, na mbarikiwe na hayo. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Wamama hoye! Sherehe tunaye hatuna? Wapi shangwe na vigelegele? Baba Askofu, Fata Mkuu, Fata, walimu wa dini, sisters wetu, hasa sana Sister Joan. Ningependa nimrudishie Mwenyezi Mungu shukurani, maana yeye ndiye anayepanga siku ikang'ara jinsi ilivyo. Pili, nataka nimrudishie Papa Askofu wetu. Asante sana Papa Askofu kwa Kuitikia wito na kuwekea wa mama wa dinari ya Kolongolo na Kiminini leo wamekuwa wapya. Asante sana Baba Askofu. Pili, tatu, nataka nimrudishie sister wetu. Sister wetu kweli ametembea na sisi milima na mabonde, tumetembea naye ni kwa ajili ya mafundisho, na leo siku imekuwa jinsi ilivyo. Mimi ni mkonsepta wa Ngila nikiwa mwenyekiti wa dinari ya Kolongolo. Ninaomba Mwenyezi Mungu atusaidie sisi wamama wote ambao wamepokelewa na ambao tumerudia nadhiri zetu, ili turudi tukiwa wapya na tufanye kazi ya Mungu kikamilifu. Mungu wa amani apate kuwabariki.
Asante sana.
Hapo nataka nikaribishe mwenyekiti wetu. Asante sana mama, karibu. Makofi kwa mama.
Baba Askofu wetu, Vicar General, our chaplain, vocational director, mapadri wengine, makatekista pamoja na watoto misa, masista wetu kiongozwa na our gender coordinator Sister Josephine, wamama wenzangu, CWA, Strong in Faith. Kwa nini hamuna nguvu? Asante. Kwa majina naitwa Pauline Chematui, Challenge anayeondoka wa jimbo, ninatoka parokia ya Makutano. Siku ya leo tuko na furaha kuu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni sana viongozi wa dinari ya Kolongolo na Kiminini kwa kazi nzuri ambayo mumefanya. Wacha Mungu awabariki na wamama wote. Wacha tuendelee hivi vile tumeambiwa leo kupitia kwa neno la takatifu na Baba Askofu. Wacha tuwe mbegu ambaye imekuwa kwa mchanga ambaye yenye iko na rutuba, na Mungu atatusaidia. Changamoto ni nyingi, lakini kupitia kwa mafundisho ambayo tunapata kila wakati, nafikiri tunapata moyo, tunapata hope tukielekea ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa muda mfupi tu nataka tujuane. Papaton Parish mko? Hello? Kiminini Parish, Christ the King, St. Joseph's, Sapoti, tunaenda Kolongolo Dinari, Kolongolo Parish, Kwai Parish, Kisito, Kwanza, Chepchoina, hawako ready lakini wako pamoja na sisi, si ndio? Endebess pia hawajakuwa tayari, lakini tuna imani kwamba mwaka ujao tunaendelea pamoja. Baba Askofu, kuna dinari ya Cathedral wametujoin Kapkoi Parish. Kuna Kapkoi Parish wachache wametujoin, asante. Na Kapsara, asante sana, tutembee pamoja hivi na Mungu atatubariki. Namba 2, tutakuwa na National Prayer Day yetu ya kila mwaka tarehe 9 mwezi wa 10. Kama akina mama wa Katoliki tujiandae, tutembee pamoja, na dressing code itakuwa ile ya leso. Tumsifu Yesu Kristo. Namba 2, commissioning ya Tartar, Kapenguria na Ortum Dinari itakuwa tarehe 4 mwezi wa 11 pale Makutano Parish. Na kuna wanakwaya wamekuwa na activity ya music festival, nafikiri watatujoin pale Makutano. Tutembee pamoja kama jimbo. Namba 3, tutakuwa na retreat yetu ya kina mama ya kila mwaka, wa mama wote kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 9 hapa St. Joseph's Girls. So nawaomba nyinyi wote tujitayarishe. Tumsifu Yesu Kristo. Na tukiandamana hivyo tunakuanga na hiyo annual preparation yetu ya kila mwaka. Kuna ile mahindi ya Baba Askofu na kuna fee.
So tutasikia kutoka kwa viongozi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Asante sana Mama Pauline Chematui. Sana nachukua nafasi hii kumwalika Sister Gender Coordinator.
Kwa Baba Askofu, our Vicar General, CWA Chaplain, mapadri wetu ambao waweza kuhudhuria hii sherehe ya leo, watawa wetu, walimu, wanakwaya wetu, wana CMA ambao wameweza kutujoin siku hii ya leo, na wamama wote, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Tuna sababu ya kumwambia Mungu asante kwa siku hii ya leo. Ameiwezesha na kuifanikisha sherehe ikakuwa nzuri. Tunamwambia Mungu asante kwa mbali ametutoa. Baba Askofu, asante na karibu tena kuwa kiongozi wetu katika hili jimbo la Kitale. Tunazidi kukuombea katika kazi yako na kwamba Mungu akujalie neema ya kuendesha kazi aliyokujalia. Ningependa niwashukuru mapadri wetu. Wamekuwa msaada mkubwa kwa hawa kina mama. Wale wako hapa na wengine hawakuweza kufika. Wamekuwa wa karibu na kuwasaidia hawa kina mama kukua kiimani. Pia wamekuwa wakarimu. Nimeweza kutembea kwa parokia mbalimbali na tumeweza kusaidiana katika kazi ya kuwasaidia hawa kina mama kusimama imara katika imani yao. Nawashukuru watawa wenzangu, mbali na kazi ambazo wanazozifanya, wamejitolea kutembea na hawa kina mama na kuhakikisha wamepata mafundisho. Mungu aweze kumbariki kazi yenu. Nawapongeza kina mama wenye sherehe siku hii ya leo kwa kujitolea kupata mafundisho. Sisi kina mama tumeitwa kuwa mfano mwema, kujali na kuwajibika katika familia zetu. Tunapotazama hizi familia na maeneo ambayo tunayoishi, tunahitaji kina mama wengi, kina mama Monica wenye kujali na kuwajibika katika familia. Tumepata mafundisho mbalimbali na tunaomba hayo mafundisho yaweze kutubadilisha na kuwa na mwamko mpya kwa wengine. Tunaiga mfano wa Mtakatifu Monica kupitia kwa sala zake kama mwombezi wetu. Tunaomba tukue mfano mwema kama kuwa chumvi ya dunia na mwanga wa ulimwengu. Hiyo nuru iweze kuangaza kwa watu wote wapate kuona matendo mema kwetu. Tuzidi kuombea kikundi chetu ili kiweze kusimama imara. Viongozi wetu katika ngazi ya jimbo nawapongeza kwa kusimama imara na hiki kikundi. Tunapoendelea kusherehekea siku hii ya leo, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe neema na baraka ya kuendelea kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu wa huruma aweze kutubariki sote. Asanteni.
Asante sana sister wetu. Sasa naingia kitengo cha mapadri ambao wako hapa.
Nipenda kualika chaplain wa Kiminini Deanery, njoo hapa.
CWA, Strong in Faith. Father Emmanuel Batei, CWA Chaplain, Kiminini Deanery. Napongeza akina mama wote ambao leo hii wametumwa wakaishi maisha ya Ukristo na kupamba familia zao na neema ya Mungu. Nina kaka zangu ambao leo tumekuja kusherehekea pamoja nanyi. Ninawakaribisha wajitambulishe kwenu.
Sifa za Mama Maria. CWA, CWA, CWA. Kuna wakati Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake kuhusu imani, na akawaambia, nitawaonyesha yule mtu ambaye ako na imani ako vipi. Anafananishwa ya kwamba kulikuwa na watu wawili. Mmoja alijenga nyumba yake kwa mwamba. Upepo mkali ukakuja, ukapiga hiyo nyumba, mawimbi yakakuja, yakapiga ile nyumba. Ile nyumba haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa kwa mwamba. Na akasema mwingine alijenga nyumba yake kwa msingi wa mchangarao. Upepo mkali ukaja ukapiga nyumba ile, mawimbi yakaja kwa nguvu na kuvunja nyumba ile, na hiyo nyumba ikaanguka. Kwa hivyo kusimama imara katika imani ni kujenga maisha yako kwa Yesu ambaye ni mwamba wa kweli, ambaye mawimbi ni mengi katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu mawimbi ambayo yanapiga maisha yetu ya imani ni mengi. Kwa hivyo tukumbuke kila wakati kujenga maisha yetu kwa Kristo ambaye ni mwamba. Na Mtakatifu Monica yeye ni kielelezo haswa katika dunia ya kisasa ambayo ina changamoto nyingi za malezi ya watoto na kuchunga mzee nyumbani. Monica alipitia mambo mengi sana, na wakati ambapo tulikuwa kule Sibanga kwa commissioning, nilisema ya kwamba huyu mama alikuwa na shida mbili. Shida ya kwanza ni mtoto wake Augustine, ambaye hakuwa na haja na mambo ya Mungu, ambaye alikuwa ameshikana na mambo ya anasa. Labda wewe katika familia yako una mtoto ambaye amekusumbua, amekusumbua, unalia kila siku, unalia kila siku. Monica hakukata tamaa, aliomba kila siku mpaka baadaye Augustino akabadilika, akawa mtu mwema, akawa padri na baadaye akawa askofu, na yeye ni mtakatifu. Mama Monica alikuwa na shida ya pili ambaye ni mume wake, lakini mara nyingi watu hawazungumzii. Alikuwa anaitwa Patricius. Na huyu Patricius mara nyingi yeye alikuwa mtu wa kazi, hana shughuli na mambo ya familia, ya kulea. Yeye alikuwa mambo yake ya kazi, hakuwa na haja na mambo ya Mungu. Sasa wewe pia kama mama unaweza kuwa pale nyumbani, mume wako hana shughuli na mambo ya malezi ya watoto, hana shughuli na mambo ya Mwenyezi Mungu, hajali. Monica alikuwa anapiga magoti, na unajua kabla ya mume wake kuaga dunia waliishi kwa muda wa miaka 18.
Kabla ya kuaga alimuita padri, akaja akambatiza Patricius, akawa amekufa kama amepokea nini? Ubatizo. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa umekaa hapo, kuna mambo mengi ambayo yanakusumbua katika familia yako. Labda wewe mwenyewe binafsi una shida zako binafsi, shida za familia yako, shida za jamii kwa ujumla. Usikate tamaa. Kwa hivyo wakati ambapo tunakutanika kama CWA, kikundi hiki cha kina mama wa Katoliki ni kikundi cha kuimarishana katika imani, katika safari ya malimwengu hapa duniani ambapo kuna shida na matatizo mengi. Tunapokutana tunasherekea imani yetu na tunamuita Kristo licha ya shida na changamoto nyingi ambazo tunapitia, kumwomba daima ajenge maisha yetu kwa mwamba ambaye ni yeye mwenyewe na kutusimamia mpaka mwisho. Kwa hivyo Mungu wa amani abariki kila mmoja wetu, na hasa kina mama ambao ni waheshimiwa siku hii ya leo, ambao tumewapokea na kuwatuma rasmi. Mungu awabariki. Muendelee kuwa watumishi wema wa Kristo, muendelee kuwa wainjilishaji wema, na mtambue ya kwamba katika maisha kuna shida nyingi. Leo unaweza kuwa unafurahi umekuwa commissioned, alafu labda baada ya wiki moja, mwaka moja, miaka 5, unakumbuka hiyo ya mbegu ambayo ingine ilianguka kwa mawe, ingine ikaanguka kwa barabara, ingine ikaanguka katika miiba, ingine ikaanguka katika udongo. Kwa hivyo tunaomba leo mbegu ambayo imepandwa imeanguka katika udongo mzuri. Tulinde hiyo mbegu izae matunda mema, na baada ya maisha yetu hapa duniani tufike katika maisha ya uzima wa milele. Ninasema asante sister wetu, asante sana kwa kazi nzuri. Mungu azidi kubariki. Umetembea parokia mbalimbali kukutana na kina mama wetu, nasema asante. Na pia nashukuru mapadri kwa kuwa wepesi wa kusaidia kina mama katika parokia zetu. Mapadri, Mungu awabariki. Nasema asanteni sana kwa kusimama na kina mama wetu wa Katoliki na kuwaongoza na kuwalisha neno la Mungu na haswa sakramenti ya Ekaristia. Tunasema Mungu abariki wote, mapadri wetu wote. Nasema asante sana. So lingine ni naleta salamu kwa sababu nimekuwa safarini kidogo na tulikuwa tumeenda, nimefika tu jana, na tulikutana na Baba Mtakatifu, na yeye mwenyewe binafsi wakati wa kukutana alisema kuna kitu inaitwa Umoja wa Kanisa Katoliki, ya kwamba yeye anaunganika na maaskofu, maaskofu wanaunganika na mapadri, mapadri wanaunganika na Wakristo wote walei, sote tunaunganika kwa pamoja na masista. Na kwa hivyo akasema kwa ajili ya umoja huo wa kanisa anatuma salamu zake kwa Wakristo ambao ni wa jimbo la Katoliki la Kitale. Asante sana. Sasa mwenyewe alisema anawatakia kila la heri haswa katika safari ya imani. Kwa hivyo kitu cha msingi ni imani. Tufanye mambo mengine ni sawa, lakini tusisahau nini? Imani. Simama imara katika imani. Mungu awabariki na Mungu azidi kuongoza na kubariki jimbo letu. Asanteni sana.
Inamisheni vichwa kwa baraka kuu.
Mungu Mwenyezi awabariki kwa wema wake na kuwamiminia hekima yake iletayo wokovu. Na awalishe siku zote kwa mafundisho ya imani na kuwadumisha katika matendo matakatifu. Na aielekeze hatua zenu kwake na kuwaonyesha njia ya amani na mapendo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Mwisho namwalika Mama Magaya tangaza tangazo.
Kwaya kidogo, kwaya kidogo tu, tangazo ilipata kina mama wote.
Tumsifu Yesu Kristu. Wamama alo, ni kutangaza ya kwamba hapa St. Joseph's wameandaa chakula cha kutosha kabisa. Kwa hivyo ombi langu kwenu akina mama ni kwamba naomba tuwe na ustaarabu, tunapotoka tuwe kwa mistari miwili. Serving point iko pale kwa hema, tuende kwa utulivu na tule chakula chetu tupate kufika nyumbani. Tumsifu Yesu Kristu.
Na kwa sababu sijakuwa na nyinyi, wacha niombee chakula angalau, sawa sawa, eh? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tubariki Mungu wetu sisi na chakula chetu, tule tupate nguvu za kutumikia vema kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwaya.